Ndio, ukifika Tanga, moja ya sehemu maarufu hapa Tanga ni hii ili eneo la Kwamichi roundabout, wenyewe wanasema lango la jiji. Lakini kuna historia fulani hapa. Kwanza ukitazama nyuma yangu utaona huu mchoro huu. Mchoro huu una maana kubwa. Utaona kuna sehemu nyingine kama kuna sanamu zimetengenezwa hapa. Lakini ni nini hiki ambacho kimetengenezwa? Wacha nikuitie mwenyeji wa eneo hili, yeye atuambie hiki ni nini. Mbele, tena cha kufurahisha amevaa jezi ya Young Africa. Mambo vipi brother?
Vizuri vizuri, mambo mazuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Odeli au Miraji wa ndani ya Kwaminchi, lango la jiji.
Ndio, kwa Michi hapa. Watazamaji ambao wanakutazama na wengine ambao hawajui hiki, hebu waambie kwa kifupi sana, michoro hii ina maana gani?
Michoro hii hapa kama tunavyoiona ni maeneo ya round about ya Kwaminchi Tanga. Michoro hii ilichorwa na watu wawili ambao mmoja alikuwa ni mkuu wa wilaya, mmoja ni mkuu wa mkoa, lakini kwa bahati mbaya masanamu yale mawili yalikuja yakavunjika. Kwa hiyo huu ni utambulisho maalum katika jiji la Tanga, round about ya Kwaminchi. Kwa hiyo mchoro huu unajulikana sana katika mkoa wetu wa Tanga, haswa katika lango la jiji hapa Kwaminchi. Unapofika kwa eneo hili basi ni utambulisho tosha kwamba hapa nimeshaingia Tanga mjini. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu wawili waliopita walitutengenezea huu mchoro kama utambulisho wa jiji la Tanga.
Ndio. Barabara hii kuelekea wapi? Mimi nafahamu kutoka hii hapa Dar es Salaam Segera. Hii inaelekea wapi na hii inaelekea wapi?
Hapa tulipo tuko center roundabout. Kushoto kwangu hivi ni barabara kuu ya kuelekea Mombasa. Tukija nyuma yetu ya hili jiwe ni barabara kuu ya Segera kuelekea Dar es Salaam. Na tunapoenda hivi mkono wetu wa kulia ni barabara kuu ya kuelekea Pangani na kuingia katikati ya mji. Na hali kadhalika hii tuliokuwa nayo kwa nyuma yetu vile vile ni barabara ya kuingia katikati ya mji na katika la jiji la mkoa wa Tanga.
Ni kipi ambacho kinampokea mgeni? Yaani akiingia Tanga anakutana na kitu gani ambacho kusema kwamba hiki ni Tanga peke yake?
Kwanza kabla hujafika katika mkoa wa Tanga utakuwa ukutana na kibao nyuma yetu huko mbele cha kukaribisha katika mkoa wetu wa Tanga kwamba hapa sasa ushaikaribia Tanga. Kwa hiyo na unapokuja tu unakutana na hii roundabout kubwa mojawapo ambayo ndio kivutio zaidi cha mkoa wetu wa Tanga, chaweza kukutambulisha kwamba sasa hapa nimeingia katika jiji la Tanga.
Naam, kwa kifupi sana kuhusu hapa Kwamichi na hii Tanga yenyewe, jiji la Tanga. Wanasema jiji lenye raha zaidi, mapenzi yalipozaliwa. Bahati nzuri naye shabiki wa Simba Sports Club naye amesogea hapa kwa utamu zaidi. Wacha tusikie mmoja akifanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini mwingine katika ligi kuu Tanzania bara. Brother, mambo vipi?
Poa kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Rama.
Rama, umeona jana mtani wako Young Africa amefunga Azam. Hii inakutishia kuelekea katika mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Hakuna, nitajitahidi hivyo hivyo.
Utajitahidi hivyo hivyo.
Maanake hajaniacha pointi nyingi sana.
Tazama kamera, hajakuacha?
Hajaniacha pointi nyingi sana.
Lakini kweli wenzetu wamejitahidi katika mechi za kimataifa, wanafanya vizuri, tunawapongeza kwa hilo. Lakini katika ligi ya hapa ya msimu huu wa ligi ya Tanzania bara, basi ndugu zetu safari hii wamekalia kutikavu.
Na ikitokea mmetoa ubingwa, wewe umejiandaa kufanya nini?
Nitafanya vurugu nyingi sana hiyo siku hiyo, nitaandaa pilau kubwa sana mimi na rafiki zangu, watani wangu, nitawakaribisha tuje tukakae tufanye hiyo karamu ya kula pilau.
Ni muda mrefu sana. Wewe wakati Yanga inachukua ubingwa mara mwisho ulikuwa wapi?
Kwa mara ya mwisho nilikuwa katika jiji hili la Tanga katika miaka yote mitano, tunasafiri kwenda tunakurudi, lakini tulipata changamoto katika wenzetu wanapochukua ubingwa ndani ya miaka mitano, alafu sisi tunapambana, inapofikia mwisho wa siku ola ola, basi roho zilituma na tukaona safari hii tujipange kwamba wananchi kweli tunaweza. Wananchi tunaweza na tunafanya vizuri kweli msimu huu. Tunawaambia tarehe 30 watani wajipange na ule mzee wa hivi kwamba atawakomesha safari hii.
Unamzungumziaje Fiston Mayele?
Fiston Mayele sawa, tukubali Fiston Mayele ni mzuri. Lakini kwa sisi ni bora zaidi kuliko wao.
Wewe nyinyi mna nani? Nyinyi mna nani wa kuwatishia?
Na Sako, na Banda, na Morrison, na Shomari Kapombe pale, Shabalala, afu hapa katikati hapa na Chama.
Sasa saa 10 pale unacheza dhidi ya Coastal Union na hii ni mechi kubwa kidogo hapa Tanga. Wewe nafikiri kwamba ni shabiki wa Simba, utakuwa upande gani? Nyumbani ama utakuwa kule kimataifa Simba?
Hiyo baba kote kote ni kwangu, inabidi ni upande wa nyumbani kwanza kidogo.
Unashabikia Coast?
Nyumbani kwanza. Lakini japo atakayefunga mwenzie roho itaniuma.
Roho itakuuma.
Itaniuma.
Yoyote pale roho itakuuma.
Ndio.
Cha kumalizia unamwambia nini shabiki wa Yanga Afrika?
Mshabiki mwenzangu namwambia tukikutana ajiangalie sana, maana mwaka huu sikubali. Japo kaniacha lakini tutaelewana tu.
Shabiki wa Yanga Afrika unamwambia nini shabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba namwambia kwamba leo ajipange, kutokana leo kama kawaida tumeshapoteza mechi karibia vile mbili tatu hivi, tumeanza kurudi chini zaidi.
Unazungumzia Coastal sasa.
Tulizungumzia kosi. Kwa hiyo tunamwambia mtani wangu leo hatoboi katika uwanja wa Mkwakwani, ni kama vile anavyosema hutoki kwa Mkapa. Basi naye amekuja hapa Tanga Mkwakwani, basi ajiandae, hatatoka leo, anakula mbili arudi kwao Msimbazi.
Naam, ni mashabiki wa Yanga Afrika na Simba Sports Club, kila mmoja akitetea jezi yake kuelekea katika mchezo wa tarehe 30. Kumbuka ni mchezo wa dabi hiyo, baada ya mchezo wa jana Yanga Afrika akimbugiza magoli 2-1 Azam FC katika uwanja wa Chamazi Complex pale. Lakini leo Simba Sports Club hapa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, naye ana jambo lake dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho kitatokea? Mimi sifahamu. Kutoka hapa kwa Michi hapa Tanga hii round about, niseme tu tukutane saa 10 tujue kitatokea nini. Jina langu ni David Felician, lakini nyuma ya kamera ni Tony Mtumbaya akiweka sawa. Kumbuka usisahau kusubscribe na kutembea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la J&R Mtita.